Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya mapenzi, simulizi iliyotungwa na kuandikwa na My Chocolate kutoka Tanga na kusimuliwa kwako na mimi bingwa wa simulizi za mapenzi, ninaitwa Abra Tuesday, ambaye unaweza kunipata katika nambari za simu zifuatazo: 0679 40 40 24. Na leo ninakuletea katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii nzuri inayoitwa Mapenzi ya Utoto Yalivyonitesa. Lakini kabla, ningependa niwakumbushe basi katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili tulishuhudia Warda na Faisali wakiwa wapo katika mapenzi mazito, tayari walishaanza kupendana. Kama ilivyo ada, basi fahali wawili hawakai zizi moja. Lakini pia Warda naye alikuwa amerejea katika hali yake ya kawaida, na hata matokeo ya mtihani ulipotoka, Faisal alishika namba 1 na Warda alishika namba 2. Hivyo wazazi wa Warda kuendelea kumsisitiza Faisal aendelee kumsaidia binti yao. Na sasa tuanze katika sehemu yetu hii ya tatu. Faisal alijibu, kwani wewe unaonaje? Warda hakujibu, bali yeye aliendelea kuuliza swali lake. Hivi Faisal, kweli wanipenda au wanitamani? Safari hii Faisal hakujibu kitu, akaondoka kuelekea darasani kwake. Baada ya siku kadhaa, Warda akiwa katika korido la shule, kwa mbali akamuona Faisal kasimama na msichana. Yule Faisal kweli? Na kama kweli yeye na yule msichana ni nani kasimama naye? Hapana, ngoja nikahakikishe kwanza. Akatoka mbio Warda mpaka alipo Faisali, ni hatua kidogo na shule. La haula, ni kweli Faisali alikuwa yupo na msichana wa darasa la 6. Msichana huyo alikuwa anaitwa Hafsa. Ni msichana wa Kiarabu, ni mzuri sana kumzidi hata Warda. Ana macho makubwa ya kuregea, mdomo mkubwa wenye lipsi pana na shepu ya Kisomali. Mashallah, mtoto kaumbika. Hata nikisema Mungu alimtengea siku maalumu kwa ajili ya kumuumba, bado haitoshi kumpa sifa zake. Warda alitaharuki na kusema, Faisali we Faisali, unafanya nini sasa? Uko wapi uaminifu wako kwangu? Tena huna haya wewe, unafanya mbele za watu. Faisali akacheka. Ulitaka watuone wanyama au wewe peke yako? Sikiliza wewe, unaweza kwenda, usituharibie starehe zetu, sawa? Warda akatoka akaenda zake darasani, akamsimulia rafiki yake Aziza. Aziza akamwambia, sikiliza Warda, unajua tupo darasa la 7, ukizembea utafeli. Achana na Faisali, fanya kilichokuleta shule, sawa? Warda akajibu, sawa, nimekuelewa. Lakini Warda hakuwa na amani, akatoka kwenda chooni kujisaidia. Anafika karibu na korido ya chooni, anamuona Faisali. Faisali Akamshika mkono Warda na kumsukuma ukutani, akambana na kifua chake, kisha akamwambia, Warda, nakupenda sana na sitopenda katika hii dunia zaidi yako. Akamkisi na kuondoka zake. Warda akaingia chooni, alipotoka akaenda zake darasani. Alipokuwa darasani akafikiria sana, mwisho akaona aandike meseji kwenda kwa Faisali. Faisali, my love, wewe ndio nimekuchagua uje kuwa mume wa maisha. Kwa nini wataka kuharakishia kufanya ngono zembe, ili hali sisi bado watoto wadogo, hata miaka 18 hatujatimiza. Tusome kwanza mpenzi wangu, tutakuja kuyakuta haya mambo Mungu akipenda. Leo umeniumiza sana Faisali, ila mimi nakuahidi nitakuja kukupenda hadi kifo ndiyo kitutenganishe. Nakupenda sana Faisali. Baada ya hapo, wakati wa kuondoka, akamwambia Aziza, naomba unisindikize dukani. Wakati wanaenda dukani, kwa mbali akamuona Faisali katika grupu la vijana wanaovuta bangi. Warda alishangaa sana, akaenda dukani akanunua bahasha na kuweka ile karatasi, akaifunga vizuri, akampa Aziza, kisha akamwambia, Aziza, umemwona Faisal eh? Leo ana magrupu mabaya, lakini anyway huo ni ujumbe wake, naomba mpelekee. Aziza akasema, nitampa nyumbani, usijali, nitamfata kwao. Tangu siku hiyo Warda hata amkute Faisali na wasichana hamuulizi wala hana habari naye. Kitendo kile kikaanza kumuumiza Faisali, akawa hahudhurii darasani. Kila siku anachapwa na walimu kwa kukosa kuhudhuria darasani na kukaa nje kuvuta bangi. Mwezi wa sita shule zilifungwa, ila darasa la saba waliendelea kwenda kama kawaida kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa mwisho. Kuna siku Warda aliagizwa peni na mwalimu. Wakati anakuja kuelekea nje, lile kundi lilimuona, wakaanza kuita kwa sauti, Warda, Warda, Warda. Lakini Warda yeye akafanya kama hasikii. Waliendelea kuita mpaka akapotea machoni mwao. Wakati anarudi, wakaanza kuita tena, lakini yeye hakuwajali. Wakati anataka kukatiza, akasikia mmoja wao akisema, analinga tu, hana uzuri wowote. Hafsa mzuri na haringi, wote tumetoka naye. Akashangaa sana kauli ile, lakini akawapotezea, akaenda zake darasani na kumpa mwalimu peni yake. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi hii nzuri tamu ya mapenzi, kwa sasa naishia hapo katika sehemu hii ya tatu, lakini ili kupata sehemu ya nne kupitia namba zifuatazo.